Ninataka tuseme juu ya kifo cha General Sikatenda na comportement au maisha yetu ya Babembe, jinsi tunajikamata vis-a-vis na vita venye viko mu Est. General Sikatenda alifungwa na serikali ya Felix Tshisekedi bila problème yoyote. Malgré alikuwa ashakuwa retraité kutokana na âge, lakini alikuwa mzima na uzima wake. General Sikatenda alifungwa bila infraction yoyote ile. Nyuma ya pale gouvernement Felix Tshisekedi banamuéliminer mu prison, banamuua. Au moment sie Babembe njo benye tunasimamisha AFC isifike Kinshasa. Je suis sûr. Hivi benye niko nasema hapa. Si AFC M23 haikufika Kinshasa, benye balizuia hizi siku ni William Amuri Yakutumba. Asaboso ninakuwa clair mu parole parce que je suis pasteur, niko serviteur de Dieu. Hapa siko hapa juu ya kupendekeza wala kufurahisha, hapana. Mimi nasemaka ukweli ya jambo ambalo ninalijua. Vitesse ambavyo AFC ilikia nayo na M23 leo hii tarehe 11 za mwezi wa 6, kama viko wanafanya mitingi Kolwezi, lakini Mungu ndio aliumba watu. Yakutumba akakuja kuzuia Uvira pamoja na serikali ya Burundi, akaivisha diplomatie politique yake ye peke. Kama leo Burundi ingali na nguvu ya kubakia mu plaine de la Ruzizi kuendelea kuzuia AFC M23, ni diplomasia ya Kutumba mwenyewe na gouvernement ya Burundi, haiko hata ya Kinshasa. Ya Kinshasa ni vile vile tu Tshisekedi anajua kuruka mavyo français ya mingi na vinaishia pale, hana décision. Sasa tujiulize, William Amuri Yakutumba, wewe huko Mubembe na mie niko Mubembe, tuseme ukweli. Rais Joseph Kabila pour kaingie ku pouvoir, benye balisaidia Joseph kuingia ku pouvoir ni sie Babembe. Ile kwanza uitie mkichwa. Ninaanzia kwa Joseph, lakini ningeanzia kwa baba yake Laurent Desire Kabila. Laurent Desire Kabila alifanya 25 hewa bora. Hewa bora ni wapi? Ni kwetu Fizi. Kabila le père pour kajulikane mudunia na communauté internationale, benye balimuélever ni Babembe. Hewa bora tulizunguruka Kabila, tunapiganisha Mobutu pendant 25 ans. Tupo napiganisha Mobutu miaka 25. Kabila le père akajulikana na Occidentaux. Alikuwa secrétaire simple kwa Emery Patrice Lumumba. Alors ule huyu General Sikatenda mwenye anauawa na Tshisekedi leo, Tshisekedi mwenye hakuachia watu hata trace, Felix Tshisekedi hata kigroupe hakukituma Fizi, anaua Sikatenda. Sikatenda, Sylvestre Lwecha, Shabani Ndalo, Gerard Madoa Madoa, Colonel Gomanya, Gerard Dunia angali mzima, nina bataya bote marehemu Kabusenge, Ngoma Delphin, Kisilingi, Kayumba Sebastien, balizunguruka Kabila le père hewa bora mu miaka ya kutosha, na mwisho bakamufikisha ku pouvoir 1996 pamoja na vijana wa Kinyamulenge, songa mbele sasa ile. Lakini sasa nyuma ya pale conflit inakia ingia kati ya Babembe na Banyamurenge. Kwenye tulitokea kukua conflit yoyote na batate yetu ya Banyamurenge na Babembe abakupiganaka, lakini conflit ilikia ingia nyuma muvita vya 96. Vita 96 conflit inaingia RCD, nyuma ya pale Joseph anaingia ku pouvoir, anakia maliza ile conflit communautaire mu territoire de Fizi, batu wanaishi tena na amani. Felix Tshisekedi leo kama iko ku pouvoir, mwenye anapatia Felix Tshisekedi pouvoir ni Joseph Kabila. Anampa hayo kwa kumwonea huruma. Baba yako analite kwa hii pouvoir pendant kama ma 33 za haipatage ile pesa. Sasa wewe kuya ubakie kwanza hapa tufanye maconvention. Lakini mie baba alikufiaka hii pouvoir, alipiga kwa masasa yakakufa.
Na ninataka tuendeleshe hii nchi mwali ya hivi na hivi. Tshisekedi anaitika. Nyuma anaenda fanya réunion na Bakasai, anageuka Joseph Kabila. Juu Tshisekedi hakuna mtu mwenye anaweza fanya naye convention na airespecte, anageukaka. Vita binakuya vya kumutosha Felix Tshisekedi. AFC bar M23 inakuja kumtosha Felix Tshisekedi, régime yake ni ya mbaya. Sur 100% ma ministère 80% 90% yote ni kabila moya, ni Bakasai. Kongo ni inayala makabila hivi, batie tu kabila moja ndio endelee kutawala watu wengine. Babembe vile vyote amuviona. Shikatenda huyo anakufa, anafia mu prison. Wakati wa Joseph Kabila Shikatenda alikuwa intouchable. Juu Joseph Kabila alijua kwenye Bashikatenda balimuleta, balimukomalisha mu mikono ya baba yake. Parmi hapa ba général benye ninataja hapa kuko benye baliwahi kubeba Joseph Kabila kumabega. Shikatenda huyu mwenye anakufa na Gerard Madoa Madoa Yermos. Kabila lilea hapa batu mwali ya mzuri. Ingawaji Lwecha alikufaka na buzee yake, batu wakatunga maneno tu, lakini umri wa Lwecha ulikuisha kuwa mkubwa. Juu Lwecha alikuwa anaita Kabila mzee we mtoto. Kabila mzee alikuwa mtoto sana sana kwa Sylvestre Lwecha. Bandugu yangu Babembe, tukue macho. AFC bar M23 muko bamushi tele. Coordinateur wa AFC wa M23 Bertrand Bisimwa ni mushi. Babirato balikuwa ba gouverneur Bukavu mu M23. Bamushi banayala mu AFC mu M23. Kesho mutasikia Martin Chishambo iko gouverneur Bukavu kwa AFC M23. Unasikia? Niko clair mu yangu. Babembe sio tunafunga ceinture, tuko napigania Felix. Lakini huku Felix hajali Babembe. Kesho tutachekwa hapa na makabila ingine. Sie kazi yetu ni kupigana, lakini bengine vya sasa batawale nyuma, sie tukufe. Tuendelee mwile context vile ya bupumbafu. Kila rebellion sie njo bakukufa, bengine batawale. Tupigane pale, tupigane, kisha nyuma gouvernement kie pangwa, bamushi tena baenee bakamere bale banakuwa ba ministre, Babembe balikufa bure. Tupate kabembe kamoya ku province, sawa kale ka vice gouverneur kenye tulipewa kamoya tu, hapana na babembe bawili. Kamoya vice gouverneur wa province anakuwaka na shindwa rôle na ministre wa affaires intérieures wa province. Ministre wa affaires intérieures wa province anakuwaka na rôle ya nguvu kushinda vice gouverneur. Parce que vice gouverneur anakuwaka sous couvert ya gouverneur, hana cachet, anashindwa na député national. Yaani iko pale ni maintérêts zake personnel, iko na churuza. Hana benye anaweza saidia Babembe ku province mu UDPS. Kama ile ndio mnatia mwakili, asema tuendelee kupigania Tshisekedi. Tshisekedi hatuna intérêt yote ile. Wakati wa Kabila maklasike zilikuwa natoka Lubumbashi zinapita Fizi mpaka Bukavu. Babembe tuliyala mu gouvernement yote. Tukaonyesha kweli tunapigania hii nchi na tunapaswa kula matunda ya nchi. Kwa Tshisekedi mubembe gani? Sema leo. Mubembe gani mwenye iko? Ni mwarume. Hakuna institution zote za Tshisekedi babembe habajulikanake. Bale ba mwisho wa muko munapinga biko na ministère kwa Felix Tshisekedi banayala habo bale mu M23 tena banaileta mu mugongo. Bale Banyamurenge biko na ministère kwa Felix Tshisekedi, Bagisaru biko kule, bengine tutabahesabia. Babembe tuko fasi gani? Lakini kwa Kabila ndio tulikuwa na nguvu. Kwa Kabila ndio tulikuwa na nguvu na ndio tunakuwa na nguvu ya kutumba libérer plaine AFC M23 iende Lubumbashi, libérer ile plaine AFC M23 iende Kinshasa. Hatutaendelea Babembe njo bakukufa kupigania pigania Kongo, na kwetu hakuna barabara, hakuna kura, hakuna kitu, hatuna moto, hatuna kitu, si ndio kupigania watu wengine. Libérer plaine, kamata mabunduki zako uende yako kwenye utaenda.
AFC M23 ifanye mitingi Baraka, baende mpaka Manyema, inatosha. Na ukiendelea kuzuia pale, mwisho batafungula pale par force na utapata haya. Felix Tshisekedi, kuko mambo mawili, kama AFC M23 haimutoshe kwa lisasi, bataenda kumazungumuzo na bataelewana, we utakuwa wapi au sie Babembe tutakuwa fasi gani? Vital Kamerhe ule mwenyiko president wa Assemblée Nationale, umufate mzuri parole zake, haegemee kote ya M23 na haegemee kote ya serikali. Iko pale anaongea, anagusa huku anagusa huku, paske ni mprévoyant, ni mushi, anajua vile ni mprévoyant. Bamushi banajua chuna, hakuna bebe banafanyaka mkongo ba intervenant ba RDC depuis tupate indépendance. Mshasikia mushi uma mwenye anafanya intervention juu ya Kongo nini? Hawakuna vyao vya kufanya. Kila rebelle wiki kuwe wanasema ndio baba, avec beaucoup ya hypocrisie nyingi bayalamu. Karibu baba, munafika pale banatumika tumika ramwe vile binapita biko banajenga huko Babembe na Bafuliru, sio njo tuko na mangumi, sio njo tuko na bunduki. Ma conflit communautaire entre nous, territoire inarudia nyuma, bamushi biko banajenga mpaka sai. Vita bilikuwa vya AFC bar M23, bangaliki wapi? Kabamba Kale, bamushi balijiréunir busiku, banafanya kikao, banaita gouverneur titulaire wabo wa Mushi Purusi, banaambia Purusi uite ba général bale bafizi bawili babiko hapa. Général mwenye alikuwa Bukavu alikuwa wa Fizi, Gasita wa Bibokoboko, Général Gasita wa Bibokoboko anaitwa, mwenye alikuwa coordinateur wa province karibuni ine mu Est ni wafizi wa groupement ya Kitongo kule Musinga, Masunzu, Pasifike, banaita hapo. Bamushi banabambia hivi: we Masunzu mtoto wa Sefania na we mwingine Gasita, kwenu ni Fizi, na vice gouverneur Jean-Jacques Elakano na we kwenu ni Fizi. Kama mwe batatu kwenu ni Fizi na kwenu wakuendele yake. Babembe na Banyamurenga abajengake, kazi yabo ni kupigana vita. Nyie kwa nyie munazoea kufa na munazoea vita na mjuake développement ni nini. Mututokee muvile yetu ya Bukavu, muende kwenu Bubembe. Basoda bote balikimbiaka Bukavu, neno yenye ilikuwa kukinywa ya basoda tokokende kubundela na Fizi awa te tokei na Fizi nde tokokende kozela bango. Mpo na nini bozelaki bango na Bukavu te? Bongo bato ya Bukavu bango bazalaka na makila te? Bukavu ezalaka na mabele te ya bato konyata po ete bobunda bitumba? Bukavu hakuna budongo wa kusimamia watu wapiganie vita mpaka baende wapiganie Fizi. Ni malédiction, ni laana. Ni Babembe ni Banyamurenge, mutoke kwanza mu conflit communautaire, musikie jalousie ya budongo ya Fizi na sie tukuwe développé sawa fazi zingine, budongo yetu iendelee, tusiishi tu sie njo wa kila siku mazishi, kila siku massacre, kupanda chuki ya conflit communautaire, na kuna benye batatosha bengine na mwe bote munazaliwa pale munakomalia pale, haina maana, ni kurudisha territoire nyuma. Toke mwa ili idiotie, tutoke mwa ile bupumbafu. Lakini ninajua usiku waendelea, mchana umekaribia. Nishasema Asambo Seni ni Mubembe mwenye atanipinga, ni Munyamurenge mwenye atapinga. Saa inakuja mutaikala pamoja kwa amani, vouloir ou pas. Mwenye anakatala aende Tanzania watafute nchi yake. Msaa chache tu mutakuwa fasi moja kunguvu na ambassadeur de la paix Basambo Seni, tutahubiri injili ya amani na mutaishi tu. Shikatenda anakufa Kinshasa, hakuna condoléance ya President Felix Tshisekedi, lakini Babembe biko banakufa mu plaine kuzuia AFC M23 kupigania Tshisekedi. Eske Babembe tuko normal? Kisha mtu mumuke mumwe Mubembe akia ni contredire hapa, hatupigania sababu ya Tshisekedi, tuko tunapigania budongo yenu, budongo yetu. Fizi ndio inakuwaka kitofu ya Kongo. Fizi ndio capitale ya Kinshasa. Sema tuko napigania, hatupiganie Tshisekedi. Tia bumeno chini, amupiganie Tshisekedi, intérêt ya nani? Si ni intérêt ya Tshisekedi. Saa hii AFC M23 si kama iko Lubumbashi, na ninawaambia Joseph Kabila kuonekana kwa AFC M23, image yenyewe mlikuwa mnaona AFC M23 mbele Babembe inachange. Achana na vile venyewe Bakongomani wengine biko wanabadanganya pale, asema mpigane, ula Samboseni anataka kuangusha Babembe. Nani mwenye anabasimamisha? Mie sibangushe, nipo nataka kuokoa nafsi za Babembe.
Tusiendelee kuimilia kupigania pigania wenzetu na wenzetu yuko wanaendelea. Pale Fizi gisi mnafunga mule mupleni, mnatoka Fizi mnafunga mupleni. Mwe njo mnasaidia Manyema wakuwe na amani, mwe njo mnasaidia Kalemi wakuwe na amani. Baluba batatuchamba, batu ba Kalemi banatuchamba, kasema wabembe banapenda tu vita. Unasikia? Oro Fizi njo mulango wa Kalemi, Fizi njo mulango wa Manyema, Fizi njo mulango wa Lubumbashi. Kuenda Lubumbashi zote mafasi mpaka upite muanga mwavyo. Ukipita mumai utapita Fizi, ukipita kubudongo utapita Fizi. Sasa tunazuia pale. Bale banatupatiaka nini na nini? Matata Mponyo alikuwa ministre, premier ministre Kinshasa. Alijenga Manyema yote akaigeuza. Alitia Fizi kigurupe. Ndio sisi tuendelee kupigania hapo eh. Si mungali mnapigana pale. Gasi italifukuzwa Bukavu na Masunzu na vice gouverneur, mwende muharibishe kwenu. Bakakimbia bakaenda bote bafizi. Baende bapiganie kwao. Sawa. Kwetu kunaonekana njo kuko muji kuna laaniwa. Banaenda mpaka sai. Nini yenye iko? Mama mai muko mnapigana pale Tshisekedi Kinshasa, détournement inapita na ba ministre bake ba na Bakasai. Iko nafanya mateste za kusema bongo fulani anafunguliwa mashtaka, kumbe iko njia yabo ya kugabulana mamakuta. Biko banaiba wa millions de millions de dollars. Abangaike bazalendo. Leo tena unakuta union ya babembe nyiko Etazini partout viko najikusanya kutafutia watoto miogo yenye batakula kuvita juu ya kupigania Tshisekedi. Intérêt gani? Anakamata ba general batatu ba babembe anafunga. Kabila kuna siku alifungaka general wa Mubembe hata siku moja. Pascal jua kwenye tulimutoa na baba yake mpaka afike ku pouvoir. Siku gani babembe alifungwa? Tshisekedi haangaike na babembe habajue. Njo kimutu kenye munasimamia mwende munakipigania. Impact gani si babembe na Bakasai? Leo Bakasai biko banasema kama Tshisekedi atashinda vita kupitia diplomasia yake. Eske batakonte ile ceinture yenye munafunga muplene? Abatakonte ile ceinture munafunga muplene? Kisha nyuma mkiendelea kuzuia pale, banaenda kumeza ya mazungumzo, bataenda kuelewana. Banaelewana, banagabulana ma ministeri. Tshisekedi hata bapatia kitu. General Aochi angali mu prison mpaka sai. Shikatenda wala anakufa. Aochi iko mule banafungwa bila problème. Ni general wa la polisi, ni Mubembe. General Mtupeke alitumika na Kabila akachoka, hakufungiwa kwa hata siku moja. Anaenda kamatiwa kwake juu ni Mubembe tu, kisingizio ni Mubembe, anafungwa. Eski Babembe njo walileta AFC M23 pour kafunge bale ba general wa AFC M23? Kuna Bakasai ba ndugu yake ya Felix Tshisekedi. Babembe mkuwe macho, Babembe njo niko nafungula akili, tuachane na ile hali ya zamani, tukamate hali ya mupya. Banasemaga mukibembe kama upo kilema, wende ujenge kumulango wa mwerevu uone jinsi anatembeaka na we ukalamuke. Bamwisho wanajigabula, bamwe biko kule kwa AFC M23, bengine biko kwa Felix Tshisekedi na Banyamurenge meme biko vile. Wende mubakie ngambo moya, unaenda kwa AFC, unapaswa ukufe. Funga kinywa yako, kesho utakimbilia Tanzania hapa ngoe. Muko munini na nini tupo tunafanya? Aochi ko mu prison mpaka sai. Tshisekedi akihangaika na babembe hata ni ya kutumba huko iko namaliza watoto muplene kupigana na AFC M23, anazuia ya kutumba, anazuia barebela aseme kuna pigania Tshisekedi. Na Tshisekedi kula anaua Lieutenant General Sikatenda, bengine bangali mu prison mpaka sai, hakuna ni condoléance ya gouvernement. Même ku ministère ya défense hakuna hata ministère moya Kinshasa we ya kutumba we. Ule mama anasema uko na benye uko natutafutia we. Uko unapigania banani? Na ile nchi ni ya baba yako, ni ya babungwe. Mbona mimi niko mubungwe? Ipe ida kwa ya babembe. Pour kama babembe wako wanakufia wengine batu waendelee kwao. Juu ya nini? Kama bataigabula si baigabule. Lumumba alikuwa mubembe mwenye alikufiaka. Pour kama usumbue kuishawisha babembe bure tu, kila vita vinakuwa babembe wapigane. Batu bakuwa banabasifia babembe beko banakuwa banaume kabisa. Banakuwa tunakuwa banaume, mnatupatiaka nini? Kwenu kukua kunaendelea, si ndio tuendelee tu na vita eh? Hata pumbafu anaweza kukaramuka. Felix Tshisekedi huko maneno mbili. Kama AFC bar M23 haifike Kinshasa kumfukuza, inajiinstalle, bataenda kwa mazungumuzo, banafanya 1 plus 4 au gouvernement union nationale. Mamai mai amutakuwa hata kuliste. Tshisekedi habangaikie na habajua hata. Habajue na habangaikie. Joseph Kabila ancien president ndio mwenye anatosha tena condoléance juu ya kukufa kwa General Sikatenda.
Anaonyesha benye balimuleta. Mtu mwenye iko na conscience. Felix Tshisekedi anahangaika na vile. Tshisekedi hahangaike na Baswahili bobote, hahangaike na Mswahili yeyote ule. Muko mnapigania bure bila intérêt, na Babembe mutaregretter hapa nyuma, tutapata aibu, mtapata aibu. M23 ilichunga Felix Tshisekedi 14 mois Kinshasa. Ninabambiaka ile kila siku ya kutumba huku kuwaka weye na kuna mubembe mwenye alikuwaka kule 14 mois. M23 kuna kula meza moja na Felix Tshisekedi, ma convention zenye walifanya ukie uishe babembe mu ma convention za batu beba na juana. Nilibambia siku moja sema AFC M23 UDPS ya Felix Tshisekedi égale 1 ni bamoya bana vurugana tu mu ma convention, umoya alipinga vya mwenza. Hapana kwenda uisha watu mu vitu venye haujue kwenye vinatokea na hivi vinaenda. Kwenda unabeba mavita sema unaenda utaenda pigana nini? Unapigania objectif gani? Budongo ya nani yenye inakia nyanganyo? Bana Banyamulenge mtawakimbilia wapi? Si mnazaliwa nabo na mnazeeka nabo na mtaishi nabo mpaka gisi Yesu atarudia. Mko na Banyamulenge pale. Mlikuwa na Bajerome Kinguti Maewa bora kuna. Bengine mlikuwa nabo Mwamubutu. Haiko ile ndio itakuwa occupation ya Babembe bashinde kufanya vitu asema huo vita vinakuya muko Banyamulenge. Eski mwenye atasema vile uko normal? 1996 ule Lweche na Shikatenda balikia na Kabila ku pouvoir, si balikuwa na Banyamulenge mu RCD Goma? Babembe alikuwa mu RCD, hawakuwa na Banyamulenge. Mu maideologie wa buchafu wa kutenganisha watu. Tunasimama hapa, Babembe yuko wanasikia Huseni, mwende mujiadhérer ku AFC bar M23, muende muingie ku AFC bar M23, makabila yote iko kule. Basi badanganyi yote bo makabila bwa Kalemi Baluba bale wakati balizungurukaka Joseph Kabila, si balitubaguaka sie Babembe na sie njo tunahéberger Kabila mzee hewa bora na Joseph anazaliwa mu mikono yetu. Wakati Joseph anakamata pouvoir, Baluba bale benye biko wanabadanganya, mupigane mupigane, Baluba balizunguruka Joseph kusema Babembe biko watu wazuri, banaanza pata milioni de dolari. Mtoto kwenye alizaliwa kwingine tunakomalisha hapo habakuwake. Sasa baliona nakomala wakatugeuka nyuma kuona mandat ya Joseph inaisha, bakacréer G7, banakimbia mtoto wao Nehemia anabakiana Joseph ye peke sawa Yesu mu mulima na ngomba ya Golgota. Nehemia anabakiana Joseph Kabila ye peke Fidel mbele ya nani? Ya Joseph Kabila. Joseph anabakia sawa Yesu Golgoti, kubakia na mubembe umoe juu tuliumbwa sie hatukuwake na hypocrisie, unafiki. Mungu aliumba babembe vizuri, unafiki musia haukuwake. Tukisema A ni A, B ni B, lakini nataka tugeuke tufanane watu wengine. Kwa Tshisekedi hakuna kimbilio. Mtu mwenye atatufungia ba generali bila problème. Kwetu hakuna niki groupe akituhangaiki yake kiko kinanome watu kila siku, hamwe kuna mubembe mwenye kiko kinatia na mnaendelea kukipigania kile cha vile. Cha kazi gani kile? Achana nacho. Fungule ile ile njia ya ile ya plaine ile, na kama mtaifungula AFC M23 itafungula pale kunguvu na mtashangala. Ndio niko nabambia vile. Asamboseni misile hapa Bondo, siwezi acha kusema, njo vile.